Wanaume, ngoja mimi leo niwaambie hiki kitu. Usije ukawa unachanganya amani na ukimya kwenye maisha yako. Amani na ukimya ni vitu vinavyofanana sana, lakini hivi ni vitu viwili tofauti. Wanaume wengi leo hii mnakufa kwa ndani kwa sababu mmechagua kuwa wakimya, lakini hamna amani. Ukimya sio amani. Ukimya ni maumivu ambayo yatakuwa yakikutafuna wewe kwa ndani, yatakuwa yakikuua wewe taratibu. Unakaribisha kisukari, unakaribisha presha, unakaribisha magonjwa ya moyo kwa sababu umechagua kuwa mkimya. Ikifika wakati kwenye ndoa yako umeshapambana sana na mke wako, imefika hatua umeamua kunyamaza kimya, sasa hivi huzungumzi tena. Hiyo sio amani. Umefikia hatua mbaya, hatua ambayo inaanza kurudisha maumivu ndani yako. Sasa hivi vile vitu ambavyo ulikuwa unavitoa huvitoi tena, unavimezea. Maana yake unajiumiza wewe kwa ndani, unajiteketeza wewe mwenyewe kwa ndani kwa kuona kama vile unapata amani. Sio kweli. Huo ukimya ndio kitu kitakachokuteketeza wewe taratibu. Huo ukimya utakuletea kisukari, huo ukimya utakuletea presha, huo ukimya utakuletea magonjwa ya moyo. Sijui kama unanielewa. Ogopa sana unapoishi na mwanamke ambaye amekupeleka wewe kwenye hali ya ukimya. Huyo mwanamke anakupeleka kaburini muda sio mrefu. Utapoteza maisha yako kwa ajili yake. Ifike mahali ukiona umepambana sana na mtu na umeshindwa, umwachie aende ili ubaki na amani ya kweli. Kataa huu ukimya, kwa sababu huu ukimya unakuumiza wewe kwa ndani kila siku. Huu ukimya unakutafuna wewe taratibu. Huu ukimya unakuua wewe taratibu bila wewe kushtuka. Utakuja kushtuka ukiwa umechelewa sana kwamba ukimya sio amani. Ukimya ni kitu kilichokuwa kikiniumiza mimi taratibu. Pale utakapoenda kupima wakakwambia una pressure. Pale utakapoenda kupima wakakwambia una kisukari. Pale utakapoenda kupima wakakwambia una ugonjwa wa moyo. Ukimya ni kitu ambacho kinawaua wanaume wengi sana. Nakwambia ukweli, kwa sababu huna pa kusemea. Uliyemwambia amekosa kukusikiliza. Uliyekuwa ukipiga naye kelele ameshindwa kukuelewa. Uliyekuwa ukimfundisha ameshindwa kuchukua mafundisho yako. Kila ulipokuwa ukimrekebisha anakataa kurekebika. Ikifika kipindi wewe mwanaume umekuwa kimya, kaa ukijua umefikia hatua mbaya. Ukimya sio amani, ukimya sio jambo zuri, ukimya sio jambo la kufurahia. Ikifika kipindi mwanamke ambaye uko naye amekupeleka wewe kwenye hali ya ukimya, mrudishe kwao. Mrudishe kwao, achana naye. Linda maisha yako, kwa sababu huu ukimya huu ndio unaokuua sana wewe mwanaume kuliko ukiongea. Sijui kama unanielewa. Huo ukimya sio amani kakaangu. Ukimbie huo ukimya, toka hapo. Hiyo sio ndoa, hilo ni kaburi lako. Nakwambia ukweli, huwezi kuvumilia kuishi na mtu ambaye anakuvunjia heshima, kuishi na mwanamke ambaye hawezi kukusikiliza, kuishi na mwanamke ambaye anakataa kujirekebisha. Sijui kama unanielewa. Huwezi kuishi na huyu mwanamke, la sivyo utakufa wewe umwache yeye. Hebu tokeni kwenye ndoa za namna hiyo wanaume. Kipindi tulichofikia sasa hivi hakuna anayesikiliza sauti zenu. Kwenye jamii yetu nyinyi wanaume hamna nafasi ya kusikilizwa na mkaeleweka kwa namna yoyote. Kilichobaki ni wewe jitetee peke yako, hakuna wa kukutetea wewe mwanaume. Sijui kama unanielewa. Hakuna anayetambua maumivu yako. Hata wewe ukikaa chini unaona nikimwambia mtu maumivu yangu ni aibu, unajisikia aibu, unaona ni vibaya kumshirikisha mtu jambo lako, lakini nakwambia hayo mambo unayoyamezea yanakuua wewe taratibu. Siku unapokuja kushtuka kwamba ulikuwa unajiua mwenyewe ni pale unapopata pressure, pale unapopata kisukari, pale unapopata ugonjwa wa moyo, ndio utakuja kushtuka kwamba unajiua wewe taratibu. Ifike mahali mwanaume, acha kuwa kivuli kwenye maumivu. Acha kukaa kwenye maumivu ukiamini kwamba unaficha watu wasijue kinachoendelea. Ifike mahali nyoka nyeusi weka iwe nyeusi na nyeupe iwe nyeupe. Huo ukimya unakuua wewe mwenyewe. Huyo mwanamke hajali chochote kuhusu wewe. Tangia umeanza kuongea amekataa kukuelewa. Leo hii amekupeleka wewe kuwa kimya, na wewe unaamini kwamba sasa hivi nimekuwa kimya, kwa hiyo amani nimeipata. No, sio amani. Hiyo sio amani. Hicho ni kifo chako.
Hayo maumivu unayoyaweka ndani ya moyo wako ni sumu ambayo unainywa wewe mwenyewe. Ni sumu ambayo umeikoroga mwenyewe na unainywa wewe mwenyewe kila siku taratibu taratibu. Wanaume, mimi nawashauri, tokeni kwenye ndoa za mateso. Achana na huyo mwanamke ambaye anakufanya wewe uishi bila amani. Achana na huyo mwanamke ambaye amekufikisha wewe stage ya kuwa unamwangalia tu mambo yake anayofanya. Sasa hivi hujisikii tena kuzungumza naye chochote. Sasa hivi hujisikii tena kumrekebisha kwa namna yoyote. Achana na huyo mwanamke. Utakufa kabla ya siku zako. Huyo mwanamke utamwacha, ataendelea kufaidi mema ya nchi, wewe utakuwa umekufa. Sijui kama unanielewa. Tokeni huko wanaume, zama tulizofika leo hakuna anayekuhurumia. Ukae ukijua kwamba sauti yangu mimi mwanaume haiwezi kusikika popote. Mimi natakiwa kujitetea mimi mwenyewe. Na baadhi yenu mnaogopa kujitoa kwa sababu mnalinda picha ambazo mnaonekana nazo kwenye jamii. Watu watasemaje? Watu watanionaje? Kwa hiyo watasema hata mimi nimeiacha ndoa. Kwa hiyo watasema hata mimi nimemwacha mke. Ifike mahali ujilinde wewe kwanza kabla ya kulinda watu wanakuoneje. Kwa sababu hata ukifa hapo watu hawana hasara yoyote. Ukipata pressure, ukipata kisukari, ukipata ugonjwa wa moyo, watu hawana shida. Watu hawajali unachokipitia. Sijui kama unanielewa. Binadamu hawajali chochote kuhusu wewe. Mwanaume, ifike mahali utambue kwamba wewe hakuna anayekusikiliza. Ndio maana kwenye mitandao ya kijamii zimejaa kelele za kuzungumzia nyinyi wanaume kama ni watu wa binafsi, lakini hapo mlipo mna maumivu mioyoni mwenu mmeyabeba. Umeshaongea na mke wako umechoka. Umepiga kelele umechoka, umelalamika umechoka, umetafuta watu mbalimbali waongee na mke umechoka. Imefika kipindi umerudi, umekaa kimya. Sasa hivi wewe unajiona kama una amani. No, unajidanganya. Hayo maumivu yako ndani yako yanakutafuna kila siku. Hayo maumivu yanakukula wewe kwa ndani kila siku. Kila unapomuona mwanamke anafanya vitu usivyovipenda, unaumia, unamezea. Hivyo ndivyo unavyokunywa sumu ambayo unaikoroga wewe mwenyewe ndani ya moyo wako wewe mwenyewe. Moyo wako unachafuka, moyo wako unachukia. Hapo ulipo huna amani ya kweli. Umechagua tu kunyamaza kwa sababu umeona huna namna, huna kingine cha kufanya. Sasa ukifika hiyo point, huyo uliye naye sio mke wako. Sijui kama unanielewa. Hilo ni kaburi lako. Amka uangalie kwa macho yako yote mawili, utajua kwamba uko na kaburi lako. Huyo sio mke. Mtu ambaye hakupi amani kwa namna yoyote, mtu ambaye hataki kukusikiliza, mtu ambaye hataki kukuelewa, atakupeleka we kabrini kabla ya siku zako. Utakufa, utamwacha yeye. Wanaume, tokeni huko. Narudia kwa mara nyingine tena, amani na ukimya ni vitu viwili tofauti. Mtu yeyote ambaye amekupelekea wewe kuwa na hali ya ukimya, achana naye, mkimbie. Kimbia tena, usije ukaangalia hata nyuma. Huyo mtu huyo atasababisha upoteze maisha yako. Utakufa kabla ya siku zako. Depression itakutafuna wewe kwa ndani kimya kimya, kwa sababu huna wa kumwambia. Hakuna anayejali kuhusu wewe. Leo hii hata kwenye ndoa yenu, hata watu wakiangalia wanamsifia mke wako kuliko wewe. Wewe unaonekana ni mtu mwenye matatizo, wewe ndio unayetuhumiwa. Hakuna anayejali kuhusu wewe. Amka, toka hapo. Hapo hauko kwenye ndoa, hapo upo unajikaanga wewe mwenyewe, unajinyausha wewe mwenyewe, unajiteketeza wewe mwenyewe, unajipoteza wewe mwenyewe. Ukiona mtu uliye naye umeshindwa kuishi naye, hebu mrudishe kwao. Tafuta amani yako. Mwanamke anayekupa amani ndio kila kitu. Lakini huyo ambaye anakufanya wewe sasa hivi uingie kwenye hali ya ukimya, hapana, sio mwanamke. Hata kama ulimpenda kwa kiwango gani, achana naye. Sijui kama unanielewa. Huo ugonjwa unakutafuna wewe taratibu. Sijui kama unanielewa. Yaani unavyokuja kutokeza kwa nje, utakuja kugundua kwamba umejiumiza kwa muda mrefu. Amkeni wanaume, mimi nawaambia, huo ukimya wako sio amani. Ukija kushtuka ni wakati unateseka na magonjwa makubwa makubwa, na hayo magonjwa yakishaingia ndani ya mwili wako kutoka haiwezekani. Jihurumie wewe mwenyewe, jionee huruma wewe mwenyewe, jiangalie wewe mwenyewe, uwe mbinafsi. Huo ubinafsi ambao wanakubambika huko mitandaoni kwamba wanaume ni watu wa binafsi, hakikisha unaupokea unapofikia stage ya kukaa na mwanamke ambaye hakupi amani. Sasa hivi umenyamaza una miezi 3, sasa hivi umenyamaza una mwaka mzima, hata ndugu zako huwaambii aliyokukuta. Hapo ulipo una maumivu makubwa moyoni, unatamani ungelipata hata mtu mmoja umwambie, mimi napitia 1 2 3. Mke wangu amenifanyia 1 2 3, mke wangu amenisaliti, mke wangu amenifanyia hiki. Unatamani upate huyo mtu, lakini unaona aibu. Watu watanioneje?
Watu watasema hata mimi nimeachwa. Watu watasema hata mimi nimesalitiwa. Watu wataoneje hili swala? Utakufa peke yako. Ukiugua utahangaika peke yako. Magonjwa yatakutesa peke yako. Hakuna yeyote anayejali kuhusu wewe. Toka huko mwanaume. Toka kwenye utumwa huo. Unaishije na mtu ambaye hakupi amani? Unarudi nyumbani huna amani, unaenda kazini huna amani, sasa hivi unakonda. Ulikuwa tu umenawili vizuri, una afya yako kabisa kamili, sasa hivi unatia tu huruma. Unatia tu huruma, afya haieleweki. Umechanganyikiwa kwa ajili ya mwanamke. Mwisho wake itakuwa nini? Umejipanga vipi kwenye maisha yako? Kwa hiyo wewe maisha yako yote yatapotea kwa ajili ya huyo mwanamke? Hapana bwana, mtoe, mrudishe kwao. Tafuta mtu sahihi ambaye mnaweza mkaendana. Wanawake wako wengi sana, lakini sio huyo ambaye hakupi amani. Sio huyo ambaye amekufanya wewe sasa hivi miezi 6 unamwangalia tu na mambo yake anayoyafanya. Mnaishi ndani kama kila mtu ana maisha yake. Huwezi kumcontrol tena, sio mke wako. Hamna plani za pamoja, hamna mipango ya pamoja. Hakuna kitu ambacho mnakaa chini mkajadili zaidi ya bills mbalimbali. Nyinyi ndoa yenu ni sawa na imeisha, lakini mpo tu mnazugazuga kwa watu. Unaonyesha hiyo ndoa ipo, lakini unajua kabisa kwa ndani hiyo ndoa haipo. Unaelewa kabisa hapa mke sina. Kwa nini ujilazimishe kubaki kwenye mazingira hayo? Kaka yangu, utakufa kabla ya siku zako. Toka hiyo sehemu inayokupa ukimya. Ondoka hapo, hapakufai tena. Ukiona imefikia hatua kwenye ndoa yako, umeongea mpaka wewe mwenyewe akili yako ikakwambia nyamaza, moyo wako ukakwambia nyamaza, kinywa chako hiki kikashindwa kufunguka tena kumsemesha mtu kitu, toka hapo haraka sana, utakufa kabla ya siku zako.